Sifanyi.
Ufanyi? Ufanyi kivipi sasa?
Nikwambia mimi sifanyi, mbona uelewi wewe?
Ah, mtu, naomba kidogo tu, kidogo tu mwenzio, niko vibaya, hali yangu ishakuwa mbaya tena hapa, nakuomba basi.
Bwana, hebu niache kunishika, mimi sifanyi.
Wengara, naomba unipishe nitoe vitu vyako vyote nje hapa. Nahitaji chumba changu sababu huna uwezo wa kulipa kodi wewe.
Mzee, samani mzee wangu, samani sana mzee Kiuno, na nakuhakikishia leo naomba lisali moja tu nakuwa nimeshakupatia pesa yako yote. Leo nakupatia cash kabisa mzee wangu, Lisali moja tu, samani.
Wengara, unanenepa tu, unalala muda wote na unazidi kuwa mweupe, unaendekeza umalaya. Ngara, nataka chumba changu, pumbavu nini wewe? Unajua gharama hii nyumba wewe? Mimi natoka huko nanyeshwa na mvua kwa sababu yako wewe. Eti nisubiri sali moja, wewe mpumbavu kabisa wewe. Unaendekeza umalaya tu na ujinga. Leo lazima nikukomeshe wewe na vitu vyako vyote natoa nje. Wananchi wajue na binadamu pia wajue. Shakuchoka mimi wewe.
Mzee wangu, usinitolee vitu vyangu nje. Nakuomba sana mzee wangu. Lisali moja tu, lisali moja tu linanitosha mimi. Nakuwa nimeshaipata pesa yako na kupatia. Nakuomba mzee wangu.
We kama unajua hivi, mimi najua hivi. Sasa mimi naondoka. Ila nitarudi baada ya lisali moja nikute pesa yangu. Fankudos Madonna.
Mdogo wangu Tenina, mbona kimya kimya afu ghafla sana?
Kaka bwana, wala hata sio ghafla. Nimekupigia sana simu zangu na ukawa ushiki. Nikaona nije, nimefika hapa nimegonga sana mlango, pia ukuja kufungua. Nikaona sio mbaya nikiingia ndani kwa sababu mimi sio mgeni hapa.
Au ndo mmefunga chuo?
Ndiyo, na nikaona likizo hii nije kumalizia hapa hapa kwa kakaangu, wala nisiende mkoani kwa sababu likizo hii ni fupi sana.
Basi karibu sana mdogo wangu, kuwa na amani.
Asante. Vipi, chumba changu ndo kile kile au kuna mabadiliko yoyote?
Kuna mabadiliko mdogo wangu. Kwenye chumba chako saizi mimi ndo nalala. Kwa hiyo wewe utalala kwenye chumba cha wageni, alafu zeni baadaye baadaye mimi nitafanya utaratibu, nifanye marekebisho kidogo, zeni nitarudi kwenye chumba chako. Si unajua mambo sawa.
Sawa, hamna shida.
Wifi?
Ndiyo wifi yangu. Karibu.
Ila mi naona ndo nikukaribisha. Life yangu umeenda chuo, ndo umeamua kabisa ukaa kimya, unisahau kabisa.
Si unajua tena mambo ya chuo na kuwa bize kupitiliza.
Ila wanachuo haya si tupa. Vipi? Mbona upo kimya? Au kwa vile mdogo wako amekuja ndo umeamua kuninunia kabisa, kukaa kimya, hutaki kuongea na mimi?
Hapana, mbona mi niko sawa kabisa, niko sawa kabisa.
Wifi, mi niwaache. Kaka, acha nikapumzike.
Sawa.
Afu unajua mimi sijakuzoea hivyo. Yaani mi nimekaa hapa kitandani, alafu wewe umekaa huko.
Mwana, mbona mi niko sawa kabisa, mi niko vizuri kabisa mpenzi wangu.
Basi njoo tulale, nimekumisi sana.
Tulale? Tulale? Hapana mwana, hilo halitawezekana kwa leo, sipo sawa kabisa.
Alafu Moana, wewe leo haujaja leo hapa asubuhi?
Mimi si ndo nakuja sasa hivi au? Afu wewe mbona leo upo hivyo? Au ndo hutaki tu kulala na mimi? Hmm? Yaani waga mimi nikiwa na hamu zangu wala hata unizingatie. Lakini wewe ukiwa na hamu unaniforce kufanya.
Hamna, usiseme hivyo mpenzi wangu, ila kwa leo siko sawa kabisa. Kuna vitu havijakaa sawa kichwani kwangu. Naomba unisamehe sana.
Sijapenda.
Oya, vipi mwanangu, mbona tunasitwana sitwana saa hizi mwanangu?
Wa mwanangu akuchaje? Mimi na msala. Tena sio msala, msala kweli, yani na magumu mwanangu, yani magumu kweli kweli mwanangu.
Sasa mwanangu, unazungumzia msala. Msala huo msala gani mwanangu? Kila siku tunafanya misala. Mimi mwenyewe na misala yangu kibao na ndio maana nimechili saa hizi nimepumzisha ndonga. Msala gani? Au maskani ameingia nyunguni?
Wa mwanangu, huu msala wangu sio kama msala ya kina Omo mwanangu. Huu msala kweli mwanangu. Oa. Na huu msala kama sio kufungwa miaka 50 basi kufungwa maisha mwanangu. Sikia, picha ilikuwa hivi. Kama kawaida tu. Mtoto mwana kaja geto. Kuja geto kwenye mazingira ya kusaula saula, mimi majini yashanipanda mwanangu. Shansoma. Hapo sielewi kabisa mwanangu. Nataka kuwaleta kati, mtoto si ananizuia. Oh, mimi sijisikii kufanya. Ah. Mjisikiaje kufanya mwanangu, mwenyewe sielewi mzee. Baba mimi nikataka kuweka. Kwenye kuweka vurugu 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 vurugu. Oh, nashangaa mtoto wa hemi apumui asikia amki. Yani ile wa baridi. Mtoto kapoa. Oh mwanangu, kifupi mimi nimeua mwanangu. Wakuchaje mimi nimeua.
Ah, poa baba. Huyo ni bonge la msala mwanangu. Bonge la shengesha. Ah.
Mara nasikia mtu anagonga. Natoka ndani namkuta mdogo wangu kakaa pale kaja. Kile kidogo changu cha chuo. Umeona? Kamekaa pale. Wakati nakula story naye namuuliza vipi? Maana hajanipigia. Tambo sijui niko nimezima kwa sababu ya mazi. Unajua mwanangu, ukiwa unataka kufanya masuala yako, unazima simu, simu zisiwe mingi. Ukiwa kwenye tendo unafanya tendo. Sasa mwanangu kumbe dogo kanipigia sana simu, unaona? Kaingia pale mimi najua bila taarifa, ananiambia mimi nimekupigia simu. Katika maongezi mimi na dogo, mara nasikia wifi. Kutupa jicho, oh, mwana huyu mwanangu. Kama movie mwanangu, nimeshindwa cha kufanya mwanangu pale sielewi. Oh, mimi nikahisi bana naona mapicha picha ni. Maana mwana nimemwacha room hajielewi. Oh mwanangu, ndio hivyo. Mwanangu mimi nahitaji ushauri mwanangu, nifanye nini mwanangu? Mimi nimeua. Nimeua mwanangu wa kuchaji, nimeua sielewi.
Oa. Hilo swala kumuona mwana mara mbili, hilo wenge. Sema hapo uchawi uko vipi? Kama ukiendelea kumng'ang'ania huo msala, afu tena kuishia kwenye nondo mwanangu. Cha msingi sikia mwanangu, njele lipo. Kama vipi tondoke tukamchukua. Unajua akifika usiku lazima kwa watamtafuta, afu takuwa mchala mchala.
Mimi nachanganyikiwa mwanangu, sielewi, nachanganyikiwa mwanangu.
Yuko wapi sasa? Au umekuja kunicholesha mkali?
Yuko chini ya fuko.
Sikia sasa. Tumtoe sasa hivi, si unajua muda huu. Sio kweli.
Sasa sikia mwanangu, hapa cha kufanya. Wewe nisaidie kunyanyua kitanda afu mimi nimtoe tutomboke.
Baridi hilo limeisha.
Wewe Ngala wewe. Umeniambia nije kwako baada ya lisali moja. Ninakuja kwako unanikimbia. Hivyo Ngala unafikiri pa una kabule wewe? Fankudos Madonna, nataka pesa yangu.
Hapana mzee wangu. Mimi sina dhamira hiyo mzee wangu. Lakini mzee, kuwa na utu. Unaona niko na mgonjwa na mwaisha hospitali zenu naanza kuingiza masuala madeni. Sasa nikukimbie kwa faida gani mzee wangu? Kuhusu pesa yako mimi nitakupatia. Na dharura tu ya mgonjwa wewe unampeleka hospitali hapo akapate matibabu haraka, afu mwingine aendelee.
Mpumbavu mmoja wewe. Ugonjwa wako na pesa yangu na nusu nini? Unajua gharama ile nyumba? Unakaa tu pale afu unanikimbia. Nataka pesa yangu.
Mzee Kiuno, hebu jaribu kuwa muelewa basi. Huyu mgonjwa ana homa kali sana, hatakiwi kufunuliwa kwa ugonjwa alionao.
Mbona kama amelegea sana? Wewe Ngala wewe. Umeniambia nije kwako baada ya lisali moja. Ninakuja kwako unanikimbia. Hivyo Ngala unafikiri pa una kabule wewe? Fankudos Madonna, nataka pesa yangu.
Hapana mzee wangu. Mimi sina dhamira hiyo mzee wangu. Lakini mzee, kuwa na utu. Unaona niko na mgonjwa na mwaisha hospitali zenu naanza kuingiza masuala madeni. Sasa nikukimbie kwa faida gani mzee wangu? Kuhusu pesa yako mimi nitakupatia. Na dharura tu ya mgonjwa wewe unampeleka hospitali hapo akapate matibabu haraka, afu mwingine aendelee.
Mpumbavu mmoja wewe. Ugonjwa wako na pesa yangu na nusu nini? Unajua gharama ile nyumba? Unakaa tu pale afu unanikimbia. Nataka pesa yangu.
Mzee Kiuno, hebu jaribu kuwa muelewa basi.
Mgonjwa ana homa kali sana, hatakiwi kufunuliwa kwa ugonjwa alionao.
Mbona kama amelegea sana? Ngala, utalikuta kwako.
Ngala, umefanya makosa makubwa sana kumlazimisha huyu binti kufanya naye mapenzi. Huyu binti akiwa hataki kufanya mapenzi, huwa hapendi kulazimishwa kabisa, lakini wewe umefanya hivyo. Ngala, umefanya vizuri sana kumwaisha yule ulimwacha nyumbani ni kivuli, lakini huyu si ndio unaamini ni mwenyewe?
Ndiyo mtaalamu.
Ungechelewa ungeona zaidi ya hao wawili unaowaona, na lingekuwa ni tatizo kubwa sana kulitatua. Ngala, hivi unajua kama huyo binti ni mtoto mwenye nyumba yako?
Vipi uko tokako kwema? Maana sio kawaida yako mume wangu.
Hakuna usalama wote mke wangu. Hivi Ngala mimi ananichukuliaje? Hivi Ngala unaona mimi mtoto sana? Mara kwanza nimeenda akanambia mzee baada ya lisali moja njoo. Narudi mara ya pili niko njiani nakutana naye. Wako watatu. Ngala nipe pesa yangu. Oh mzee sijui nitakupa baadaye na mgonjwa anahusiana nini na mimi? Ile ni pesa yangu na mahitaji. Ni bora hata ile nyumba singekuwa naishi Ngala basi. Niweke tu msaada watu waishi tu basi. Kwa sababu ananichezea akili yangu. Kwa kama yani sijui ananichukuliaje mimi yule Ngala jamani. Hivi Ngala mimi ananichukuliaje yule mtoto yule? Ananiweza sana au? Inafika tu hata nataka nimnase hata makofi kwa sababu ya upumbavu anaofanya.
Mume wangu, wapangaji ndivyo walivyo. We mvumilie. Kuna wengine wanakaa mpaka mwaka mtu hajalipa kodi ya mtu na yuko hapo hapo, sio kwamba hayupo, hapo hapo yupo na kodi hajalipa. Mvumilie tu.
Sasa Ngala mimi kwangu hawezi kukaa bure. Sitaki kabisa, ananichosha mimi. Mwana yuko wapi?
Hapana mtaalamu, nilikuwa sina taarifa hiyo.
Unatakiwa ulifahamu hili Ngala, na ni hatari sana pindi babaka akilifahamu hili. Ngala, kuna njia moja tu ya kutatua hili. Inatakiwa ufanye mapenzi na dada yako aliyetoka chuo. Pindi utakapolala naye, kivuli kile kitapotea kabisa kwenye ulimwengu huu, na binti atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini usipofanya hivyo Ngala, utaharibu kila kitu. Kile kivuli ulichokiacha nyumbani kitaendelea kucheza maisha yako daima. Baada ya kulala na dada yako, hautaishia hapo. Unatakiwa uende kwenye kisima cha Ndala. Unatakiwa kwenda kuoga usiku wa manane katika kisima hicho cha Ndala, na zoezi hili linatakiwa lifanyike ndani ya siku 7 Ngala.
Hapa ndo unanikumbusha. Mwana alitoka muda si mrefu alielekea huko.
Ina maana mke wangu mwana anatoka, yani hujui kabisa alipoenda. Afu mama upo.
Mume wangu, Mwana ameshakuwa mkubwa, siwezi kuwa namchunga kila siku. Siwezi kumchunga yule, sio mbuzi wala kuku. Mwanadamu yule, kumbuka.
Mke wangu, huyu sio mwana.
Unachanganyikiwa? Si muda huu umetoka kuuliza Moana, anafika unasema sio Moana. Aya sasa, kama sio Moana huyu na
Ngoja nikuonyeshe kitu. Mwana, vua viatu. Miguu yako kanyaga hapo ardhini. Vaa viatu vyako. Siku zote binadamu akikanyaga katika ardhi, nyayo zake lazima zibaki. Hapa nyayo za mwana hakuna. Hiki ni kivuli cha mwana, huyu sio mwana.
Hatuna muda wa kupoteza kabisa kabla mambo hayajaharibika. Na mnapotoka hapa, hakikisha usafiri wenu wa pikipiki mnaenda kuuwashia njia panda, kwa sababu muda huu mzee Kiuno yuko anakuja, yuko njiani. Mnatakiwa muwahi kabla hajawakuta. Mimi naenda kufuata. Tumeelewana?
Mtaalamu Nduli, ni muda mwingi hatujaonana. Nimerudi kwa mara ya pili. Hii ni familia yangu. Huyu ni mke wangu, huyu ni binti yangu. Nimekuja mimi na shida, ni kuhusu binti yangu Mwana. Huyu sio mwana ambao namjua. Hiki ni kimvuli ambacho kipo, hata mwenyewe ukiangalia.
Mzee Kiuno, umeweza vipi kuingiliwa kwenye maya yako wakati una nguvu za kutosha?
Mimi mwenyewe nashangaa, hiki kitu hakijawahi kutokea. Nahitaji msaada wako, ndio maana nimekuja. Ile dawa ya awali ninayo, ukiniongezea na hiyo tutakuwa tumepata jambo kumrudisha mwana kwenye hali yake ya kawaida.
Sawa, mimi nitakupeni dawa na kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu mimi ndio Nduli.
Oh, akuchaji. Mbona utokei mwanangu, mbona utokei? Shida nini?
Nawasha chuma iwaki mwanangu. Yaani hata sielewi yani shida nini yani.
Mwanangu, mbona nao mambo yanakuwa mengi rafiki yangu. Pandisha choki, pandisha choki, piga kiki faster tuondoke mwanangu. Ishakuwa mwanangu, angalia muda rafiki yangu.
Mzee Kiuno, hii dawa ni kiboko.
Utaweza kufanikisha zoezi lako lote la kumrudisha binti yako. Onyo, mnapofika nyumbani hakikisha mnapita na viatu mpaka ndani. Ndio mwanzo wa ufanyaji kazi wa dawa hii. Tumeelewana? Ikiwa mmoja wenu akienda kinyume na masharti haya, mwana ataanza kuleta shida. Oh. Chukua dawa. Mwaweza kuondoka, mwaweza kuondoka.
Nashukuru sana.
Oa familia, mi chuma naiacha mwanangu, nakuja mimi kama mimi. Oa.
Mambo kaka.
Poa. Oa. Tusepe babu. Tondoke mzee, eh?
Mbona hili sharti gumu sana kwangu? Atanifikiriaje? Je, atanionaje? Si ndio ataniona mi kaka mpumbavu, kaka ambaye sina akili, kaka ambaye nimechanganyikiwa. Lakini ngoja nijaribu. Tenina, T, mdogo wangu mwenyewe.
Abe kaka. Kaka, umeniita?
Ndiyo mdogo wangu Tenina. Unajua mdogo wangu, sisi kama binadamu kuna vitu vingi tunapitia, lakini kuna kitu nilikuwa natamani kukwambia mdogo wangu, ila naomba usinifikirie vibaya.
Kaka bwana, hamna shida, we niambie.
Vipi mme wangu, itawezekana kweli? Maanake sio kawaida.
Mke wangu, najaribu kumvuta, anakuja lakini anaishia njiani.
Jaribu tena mme wangu, Mungu atatusaidia.
Kuna shida kwani?
Ndo nataka nikwambie mdogo wangu, lakini unajua mdogo wangu, kwanza nikuulize kitu mdogo wangu, hivi chuoni kwenu mdogo wangu umebahatika kuwa hata na boyfriend au?
Sasa kaka, hilo swali gani la kuniuliza? Eh, naye.
Sawa basi, sawa. Vizuri.
Kaka, kuna tatizo gani?
Unajua mdogo wangu, unajua Moana bana, Moana, lakini basi haina haja, haina haja tu.
Sasa kaka, hayo maswali gani ya kuniuliza alafu unasema hamna kitu? Hii wifi yangu bora hata ulivyokuja. Unajua kaka ameniita hapa na asemi chochote, mara akutaje wewe Moana, yaani nakuwa hata simuelewi. Afu anasema hamna kitu. Wifi. Kaka ana shida gani?
Mke wangu, kuna tatizo.
Kitu gani tena?
Kwa nini unanifanyia hivi bwana? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mimi? Mwana, mimi nakupenda sana na wewe unajua hilo, lakini nashindwa kuelewa. Nimeleta mahali ananiambia wewe haupo. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, hujambo?
Mzee, nafikiri huu ni wakati sahihi sasa. Nimekuja kumalizia kile kiasi kilichobaki ili niweze kuondoka na mimi. Vipi mzee wangu, kuna mabadiliko yoyote?
Hakuna mabadiliko, ila subiri kidogo, usiwe na shaka.
Mume wangu, kulikoni?
Mke wangu amekuja Kevi na amesema kwamba amekuja kumalizia kile kiasi kilichobaki aweze kuondoka na mwana.
Toba, tumeaibika sisi, tutafanya nini? Na huyu sio mwana, hiki ni kivuli. Mume wangu, wewe unawaza nini juu ya hili?
Mimi mwenyewe mke wangu nimechanganyikiwa, sielewi hapa nifanyeje. Yaani sielewi la mwadhini wala la mnadi swala. Ila usichoke mke wangu, niachie mimi nitajua nini cha kufanya.
Haya mume wangu,
Ngoja nimalizane naye. Samani Kevi Mwijonge, nakuita Mwijonge kwa sababu ndio jina lako la ukoo, napenda sana kuliita. Niwie radhi kwa hichi ambacho nitakwambia. Mwana amesafiri, atarudi ndani ya wiki moja.
Mzee, yani inawezekanaje mwana akasafiri wakati yeye ni mke wa mtu mtarajiwa? Ndio maana nikakuuliza mwanzo mzee wangu, kwani kutakuwa na mabadiliko yoyote? Na nafunga safari toka nilipotoka mpaka nafika hapa hujanipatia hiyo taarifa, inakuwaje? Mzee Kiuno, mwana si huyo hapa. Ndio maana nilikuuliza mwanzo mzee wangu, kutakuwa na mabadiliko yoyote? My beautiful wife, come to me my love.
Mwijonge, huu sio muda sahihi wa kufanya hivyo vitu hapa.
Mzee! Mzee, fungua mlango! Mzee! Mzee Kiuno! Sasa ndo nini kunifungia mlango nje mzee wangu? Eh? Mimi nimekuja kwa ajili ya Moana. Sasa nakuja kumchukua mke wangu afu unanifungia mlango nje ndo nini? Mzee! Baba! Ni mara 10 ningesema niondoke na hela yangu lakini sio kunifungia nje. Mzee! Sasa nimekuja umesema mwana amesafiri. Lakini unatoka unaniambia unanivalia surprise mwana namuona. Eh, wa mzee na surprise wapi na wapi mambo ya kizungu wale baba. Mzee, mzee nifungulie mlango. Pesa zangu mmekula sana. Mnakula kila nikileta hela mnapokea mnachukua. Kila nikileta hela mnachukua mnakula. Kwa nini? Leo nakuja kumchukua mke wangu unanifungia mlango nje yako nini? Eh, au unamtaka wewe mtoto? Sema kama unataka umuoe mwenyewe mtoto wako. Ya dalili zote nilikuwa naziona wao mzee unamtaka umuoe mwanao. Eh, sasa nasemaje? Hiyo pesa utailipa. Yaani hayo sendi ukuili ya mzee gwe ukunulikagwe. Eh, ukuniulikani kama hayo sendi ukuili na. Eh, labda mimi sio mjonge. Tuone.
Mwijonge.
Awezekanaje? Huyu si mwana huyu. Sawa. Tuone.
Samani sana bro, umedondosha wallet yako.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Samani.
Naomba maji bwana.
Mama yangu.
Nipe maji jamani. Ah.
Wenyewe da Mariamu bwana, yaani kila siku ukianza kula lazima tu utake maji. Ah.
Jamani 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 nini? Hmm. Yaani kuna kitu kwa kinanifurukuta. Wapa nimeze ubwabwa maana. Ewa Mariam sasa ongea. Yaani kuna kitu kilikuwa kimenikaa hapa. Ndio maana nimeshushia na maji. Hivi ba mkubwa, mimi nataka nikuulize, maana kuna tetesi zinasikika hivi moto, sio zinasikika taratibu, zinasikika kwa nguvu. Yaani nasikia ba mkubwa mchawi, maana iwezekani tumekuja hapa mwana aonekani, mamkubwa aonekani, nyumba iko zii imetulia. Wewe unawezaje kuishiji peke yako ba mkubwa eh? Matokeo yake umetupikia ubwabwa mama lina michumvi, bwabwa mboga, yani hamna, yani ovyo ovyo. Hivi ba mkubwa, kwa ajili gani unakuwa na tabia hiyo wewe eh? Uchawi una yani wewe uchawi kwanza unakupa faida gani nikuulize? Kwanza ehe, nisiandikie mate wakati wino upo. Hata katiti ili swala analijua. Uongo ndugu yangu?
Mama yangu.
Unajua blaza, sisi wote ni wanaume Na kwa jinsi ninavyokuona utakuwa una changamoto kubwa sana. Kama hutojali tunaweza tukazungumza, nikaona namna gani tunasaidiana katika hiyo.
Asante sana ndugu yangu, ila Mungu akijalia, Mungu akipenda, tutazungumza wakati mwingine endapo tukaonana. Uwe na siku njema.
Unajua brother, unajua mimi mwenyewe kuna vingi vinanitatiza kwenye akili yangu, yani na mambo mengi sana, lakini mi kama mwanaume mwenzio kuna vitu naweza nikakushauri au tukashauriana ukaweka mambo sawa. Unajua unavyokuwa na stress, unatembea barabarani, kuna vingi, kuna ajali, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakutokea, lakini ukirelax, ukakaa, tukazungumza, tukayajenga, tukashauriana, kuna namna mambo yatakaa sawa. Yani kama wanaume, unajua bro, mimi sikujui na wewe unijui, lakini kuna namna tukishare mawazo, tukashare idea brother, kuna vitu vitapungua ndugu yangu, sumu itashuka kidogo.
Sawa, nimekuelewa, lakini acha nikuelezee, kwa sababu mimi na wewe wote ni wanaume. Mimi sio mkazi wa hapa, ni mkazi wa Arusha, na kuna mwanamke ambaye nilivutiwa naye, nilimpenda, nilikuwa nililipia posa ikawa imebaki mahali nusu. Kwa hiyo nikawa nimekuja kumalizia mahali ili niweze kuondoka na mke wangu. Cha ajabu, nafika nyumbani, mara baba mkwe ananiambia mke wangu hayupo, mara anaingia ndani anatoka, akitoka alivyotoka tumezungumza kidogo, mara mke wangu anatokea ndani anakuja nje, anambia mzee, vipi, umeniambia mke wangu hayupo, tena inakuwaje?
Usione aibu, zungumza, maana katika vikao vya familia mnakaa mnaongea chini chini, ba mkubwa hayupo. Sasa leo tumekuja kwake, ba mkubwa huyu hapa, ongea imradi ajue.
Hapo kweli da Mariamu umeongea kweli. Ba mkubwa hapo na mimi nanukuu kama alivyoongea da Mariamu.
We chizi nini? Eti nye naongea kama vunuku nanukuu kama avongea da Mariamu. Hivyo zipe zipe, eh? Kinachokushinda wewe kumwambia ukweli ba mkubwa nini? Eh? Yani we ndugu yangu kweli, yani wewe lofa lofa. Yani hata mimi mwanamke na kushinda katiti, unashindwa kujiongelea ona nitaja mimi. Hebu mwambie huko.
Ah, bwana na sasa da Mariamu ndo nini sasa? Tumekuja wote tumchambe ba mkubwa tu unaanza kunichamba mimi ndo nini sasa na wewe bwana? Ah, mimi unaniuzi.
We una akili ndo maana nakuchamba. Sema mimi katiti. Ba mkubwa wewe nimesikia ni mchawi. So useme eti da Mariamu ndo nanukuu, we chizi nini? Ongea huko.
Hapo na mimi hapo nanyoosha kama rula. Kwa sababu mwenyewe mimi sipendi unafiki, unajua ba mkubwa, mimi unafiki sipendi kabisa yani. Na hapa tu nilikuwa natafuta gia nzuri ya kuanza kuongea, ndio maana kidogo da Mariamu ameniboost, sasa na mimi nataka nikuchane. Ba mkubwa, acha mimi nikuchane tena bila kupepesa macho. Ba mkubwa, inasemekana hapa mtaani kote kwamba wewe ni mchawi. Na uchawi wako jinsi gani, jinsi ulivyo una huruma, unachukua watoto wadogo, tena wale watoto weupe unawachukua unawafungia kwenye hivi vyumba vyako, unaweka mizukule. Na ndio maana hii milango yako ba mkubwa ni migumu kufunguka, kwa sababu kuna watu ambao unawaweka ndani. Sasa ba mkubwa, hebu hata mwenyewe jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Kweli ba mkubwa wewe kuona mambo ya kichawi chawi? Uchawi zamani tu. Uchawi zamani, si ndio da Mariam? Uchawi zamani sio sasa hivi. Lakini unafanya mambo sasa hivi ya uchawi. Na isitoshe sasa hivi tumekuja humu ndani, mama mkubwa simuoni, mwana mwenyewe pia naye simuoni. Wewe tu tuambie ukweli, eh? Tuambie tu ukweli. We ni mchawi kweli au tu maneno maneno ya watu? Oh, maneno ya kuambiwa maneno, maneno ya kuambiwa maneno. Tuambie.
Mara niambie mambo ya surprise, mara nikamwambia mzee wangu, wewe ungeniambia ukweli kama utaki mimi nimuoe mtoto wako nijue, eh? Mzee haeleweki, ananiambia vitu ambavyo havipo kaka. Ninavyokuambia wameingia ndani, wameniacha mimi nje. Kaingia na mtoto wake ndani. Kama angekuwa hataki mimi nimuoe mtoto wake angeniambia, ningejua mimi, ningejua nafanyaje. Ninavyokuambia begi langu ambalo ndo lina pesa nimeliacha kwa huyo mzee, na sijui hapa nafanyaje, sijui naishije Dar es Salaam, sielewi.
Pole sana ndugu yangu, yangu ni mazito sana, lakini yako Yamekuwa mazito kuliko. Na mimi mwenyewe hapo unaponiona mguu wangu unamtafuta mpenzi wangu. Kuna mambo yalitokea hapa katikati, akapata shida kidogo ya kiakili, hayuko sawa, ndio maana najaribu kumtafuta. Na kama hautojali, naomba nikupatie hifadhi ya muda, utulize akili yako, refresh mind, zeni utakapokuwa sawa utaondoka, na mimi wakati nitakuwa nikiendelea kumtafuta mpenzi wangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kawaida mwanangu, si wanaume, kuna leo na kesho kwenye maisha, unajua Tumeambiwa kusaidiana, tunaweza tukaondoka ndugu yangu.
kabisa. Shukrani. Mariam na Katiti, mmeshamaliza kula?
Mimi sili kwa chakula chenye mimi sikielewi.
Endapo mimi nikawa mchawi, mnapata faida gani? Na nisipokuwa mchawi, mnapata faida gani? Kuna mtu nishamnunuliaga nguo hapa kupitia uchawi, afu mnasema mimi nachukua watoto wadogo na ndani misukule. Na kuhusu mamenu mkubwa na mwana nyewe na wahusu nini? Msitake kunipa pressure. Mariam, mmekuja kunivunjia heshima nyumbani kwangu, na mbaya zaidi mnasema chakula kina michanga. Hivi nyewe mna adabu kweli? Ndo adabu ambayo mmefundishwa? Sasa basi, mi natoka na waacha humu ndani. Hiyo milango ambayo mnasema ifunguki, kafungueni. Hiyo misukule niikute hapa mezani kama mlivyokuwa mnakula chakula changu. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Fankudos Madonna.
Ila baba mkubwa anaweza kuwa kweli, maana hao msuli hata kuuvua uvui, kila siku msuli huo huo, kuna nini hapa?
Hey, anda Mariam, mbona tena umeongea? Sio msuli tu, hata hiyo kofia hiyo hajai kuivua hiyo kofia yake, na ndevu hata kuzipunguza hajai kuzipunguza.
Sasa wewe pale kichoko kinakuogopesha nini na wewe? Eh, eti ujoli kwa yani pale nitaka sio kupiga mbao, nitaka kupiga mgumi, maana akili una.
Da Mariam, tuachane na hayo bwana. Haya sasa ndo tumeachwa kwenye huu mjumba wa dhahabu. Ehe, tuingie kwenye vyumba tukaangalie hiyo mizukule au tukaushe tu.
Hey, Mariamu mimi mdomo tu ndugu yangu. Yaani ushahidi huo si utaka kabisa. Nenda we kwanza hiki chakula chenyewe hiki na wasiwasi hii mifunza hii tumekula hii. We kula tu ndugu yangu.
We da Mariamu, wewe unapenda wali we da Mariamu, shika wali wako.
Aka kula tu, mimi sitaki.
We da Mariamu, wali ujue mweupe huu hajautilia kitu chochote huu.
Kula wewe.
Kula mwenyewe.
Aka kula mwenyewe.
Shika.
Nini bwana Katiti?
Si wali wako?
Sitaki.
Wali nazi? Waba mkubwa.
Karibu sana rafiki yangu.
Nashukuru sana. Kwa kweli nirudie tena kusema asante kwa sababu ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako. Nashukuru sana.
Ah, basi wacha nikuchukulie maji kidogo uweze kutuliza koo. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Karibu. Pole. Pole. Pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu, ila bado nahisi kuna uwepo wa yule binti mbele ya macho yangu.
Unamwaza sana mchumba wako. Naomba ujipe muda japo wa kurelax na kupunguza na mawazo.
na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia naomba nikuache, mi pia vile vile unajua na matatizo yangu, nikamtafute mpenzi wangu, then nitakukuta hapa. Na pia usijisikie upweke kukuacha hapa, kuwa na amani kabisa. Na mimi najua nitarudi sio muda mrefu, nitarudi baada ya muda mchache sana.
Hii sasa kazi. Mtahiniwa amehainiwa na mtihani.
Jamani, yani ba mkubwa na vitu vya ajabu. No nini? Huu ndo maana anaambiwa mwanga huyu. Kitu gani tena kinatisha hatari?
Da Mariamu, Da Mariamu.
Nini?
Njoo uone.
Ah, afu mbona unakuwa mbila bila we mtoto? Unajua mimi nimechoka.
Ah, we njoo bwana. Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo uone.
Ila we mbila bila wewe shauri yako.
Njoo.
Katiti. Yaani hapa ndo naamini kabisa ba mkubwa kweli mchawi. Yaani hapa ndo mama. Jamani. He. Ba mkubwa Katiti mchawi. Kwa nini tutokee kanisani? Kwa nini tutokee kanisani?
Lakini Da Mariamu, mimi naona kama ba mkubwa sio mchawi. Kwa sababu kama angekuwa mchawi, sisi tusingeweza kujikuta tumetokea kanisani kwenye nyumba ya Mungu. Hapa moja kwa moja naona kabisa watu wanaloza kwa nini wanamsingizia ba mkubwa wetu. Na siku zote inasemekana kwamba kanisani ni nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada. Sasa wewe unaamini vipi hilo?
Lione kwanza. Yaani we mtoto wewe, kwa nini unapenda kunipinga mimi?
Da Mariamu, yule nani kweli?
Hebu nenda kwanza kamwangalie.
We.
Unaogopa nini nawe? Afu ndo mwanaume nakutegemea. Hebu twende huko. Miungu yote imezunguka. Wewe unachoogopa unaogopa nini? Twende.
Wale Da Mariamu kujitiaga ujasiri kwenye hamna. Haya, tangulia sasa wewe.
Lione.
Tangulia. Da Mariamu, naogopa.
We ni nani?
Ah. Mimi ni mgeni. Ah. Nimefika hapa muda sio mrefu.
Mgeni? Mgeni wa nani?
Amenipokea kaka mmoja hivi mrefu, ana rangi sio sana, amevaa jezi ya Manchester United.
Ngala.
Nahisi ndo huyo.
Sawa. Na huko ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa natafuta choo kilipo.
Huko sio chooni. Chooni iko hapo.
Sawa. Asante.
Mtaalamu Nduli, nimekuja kwako kwa mara ya pili. Ile dawa ambayo umenipa haijafanya kazi kabisa. Nahitaji tena msaada wako uweze kunisaidia kwenye hili jambo, kwa sababu nimefanya kwa uwezo wangu wote, nikachanganya pia na ile dawa kama na kumbukumbu vizuri, lakini wapi ndugu yangu, ala ala, chonde chonde, nahitaji msaada wako.
Mzee Kiuno, hivi unajua kwa nini dawa haijafanya kazi? Umekosea masharti.
Nimekosea masharti?
Bwana Katiti, bila shaka haya mambo ni ya kishirikina. Haiwezekani muingie chumbani na mjikute mtu kanisani. Zali babako mkubwa ni mshirikina.
Kimoja, upo sahihi sana kwa unaolizungumza. Hata mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria sana hili swala haliingii kabisa akilini. Lakini kimoja, kama babangu mkubwa mimi angekuwa mshirikina, sidhani kama sisi tungeweza kujikuta tumetokea kanisani. Tulivyojikuta tu pale kanisani, mbele tunamuona mtu, tukabidi tuanze kumfuata taratibu na dadangu Mariamu. Kuja kumwangalia vizuri tena, kumbe ni ba mkubwa. Yaani ndo nikachanganyikiwa kabisa, tukabidi mimi na Mariamu tukimbie. Yaani hadi hapa sasa hivi mimi sielewi chochote, yani sielewi kabisa yani.
Katika maandalizi ya ile dawa umemshirikisha mkeo, na hilo ndio kosa ambalo umelifanya. Haukutakiwa umshirikishe mkeo, bali ulitakiwa ufanye wewe na mwana.
Sasa mtaalamu Nduli, limeshatokea tayari. Je, kwa hiyo unanisaidiaje? Endapo usiponisaidia mwana atakuwa kwenye hali mbaya sana, na ndio maana nimerudi tena kwako.
Mzee Kiuno, inatakiwa ufuate masharti. Hiyo dawa ifanye wewe na mwana. Hakikisha mke wako asilijue hili. Fanya wewe na mwana. Huo ndo msaada wangu wa mwisho. Ukilikiuka hilo, mwana ataleta shida kubwa sana na hakuna ambaye atazuia. Fuata maelekezo. Sitakuwa na msaada na wewe tena wala kukusikiliza.
Sawa, nimekuelewa kwa hili.
Hapo kuna picha inaingia sasa. Katiti, baba yako mkubwa ni mshirikina. Hakuna cha kusikiza maneno ya watu wala maneno ya nani. Baba yako mkubwa ni mshirikina.
Lakini dada Mariam sasa yeye alichokipanga, amesema kwamba ataambia ukoo mzima wajue kwamba baba mkubwa wetu sisi ni mshirikina na anaweka watu mizukuri kwenye nyumba yake.
Katiti, wewe ni rafiki yangu. Hilo swala huko mnaenda pabaya. Tena mwambie Mariamu asisubutu. Huko ni kubaya. Mshirikina yoyote akishajua umejua siri yake, lazima wakili, si wako wakili tu, anawaua. Wewe upo radhi kufa? Upo radhi dada yako Mariamu afe?
Aka, mimi sitaki.
Na mimi sitarajii kabisa kitokee kitu kama hicho. Nikupoteze wewe au nimpoteze Mariamu au nimpoteze mtu yoyote kwenye familia yenu, kwa sababu mimi nikija kwenu pale mnanigia vibadesti, vimsosi vimsosi. Sasa kwa nini mpotee? Acheni hilo swala hivyo hivyo.
Sasa mwisho wa hili jambo ni nini? Na tukiendelea kuliacha hivi kimoja, mimi naona kabisa tutaweza kuisha ukoo mzima, kwa sababu sasa hivi mwana haonekani, mama mkubwa haonekani, na hawa watu ni anaishi nao pale pale nyumbani. Sasa huoni kwamba italeta baadaye shida, rafiki yangu? Da Mariamu, sio nataka kusema nini?
Msikilize.
Halo. Wewe da Mariamu wewe. Aya, nakuja sasa hivi.
Amesemaje?
Nakuja.
Tuende hapo.
Wewe hujui mimi naenda wapi? Tulia.
Ngala, vipi tena? Mbona haihai? Kuna tatizo?
Kuna tatizo ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia Mwana ametoroka nyumbani na sielewi yuko wapi. Na kama unavyomjua Mwana yuko kwenye hali ile, yani sijui hata nampata wapi. Yani nimechanganyikiwa ndugu yangu hapa unaponiona.
Ah, hilo kweli tatizo ndugu yangu. Vipi na kuhusu lile swala la kwa mtaala, umefikia wapi?
Sharti la mtaalamu lile limekuwa gumu sana kwangu. Nimeshindwa ndugu yangu. Nawezaje kulala kitanda kimoja na mdogo wangu? Yaani nawezaje kufanya mapenzi na mdogo wangu atoka nitoke? Damu moja. Imekuwa ngumu sana kwangu.
Ah! Hilo kweli tatizo ndugu yangu. Hata kama ningekuwa mimi nisingeweza kabisa. Kwa damu yangu, mdogo wangu, dada yangu, nilale naye kitanda kimoja? Hapana. Ila mimi nataka nikushauri kitu. Vipi tukirudi tena kwa mtaalamu akatubadilishie masharti?
Ni wazo zuri sana rafiki yangu. Hilo umewaza kweli wa kuchaji. Na kama unavyoona siku zinazidi kwenda. Siku ya kwanza ndio ishakatika, zimebaki siku 6 mezani. Nawezaje sasa? Hilo ni wazo zuri kwamba inabidi twende kwa mtaalamu tubadilishie masharti. Lakini kwa siku ya leo naomba uniache rafiki yangu nimtafute Mwana. Zeni nikishampata kuanzia kesho au kesho kutwa tutaenda kwa mtaalamu.
Basi sawa ndugu yangu, mimi sikucheleweshi. Endelea kumtafuta, kama hujampata tutawasiliana ili tujue tunafanyaje.
Tutasomana wa kuchaji.
Poa ndugu.
Moana.
Mwajanga, my love.
Come to me, my love. Kwa nini unanifanyia hivi bwana? Kwa nini umeamua kukaa mbali na mimi? Mwana, mimi nakupenda sana na wewe unajua hilo, lakini nashindwa kuelewa. Nimeleta mahali ananiambia wewe haupo, mara nakuona mwana mzee wako anakuchukua anakupeleka ndani na kunifungia mlango nje. Sasa mimi nataka uniambie ukweli mwana, unanipenda au unipendi? Kwa sababu wewe ndo mwenye maamuzi na wewe ndo mwenye kauli ya mwisho. Niambie mwana.
Niambie! Pole sana kaka, unaonekana ulikuwa mbali sana kimawazo.
Nashukuru sana kikweli, nashindwa kuelewa hii hali itakuwa hivi mpaka lini, kwa sababu ananijia kwenye njozi kila mara, ananijia kwenye njozi kila mara, namuona taswira yake haitoki mbele ya upeo wa macho yangu. Siishi kumwaza yeye, kwa kweli nampenda sana.
Kwa kweli nikupe pole tena, lakini kama mwanaume tunapitia mengi na mazito, ila inabidi kuna muda unaacha kuwaza sana, kwa sababu unavyozidi kutafakari na kuyawaza ndivyo anavyozidi kukujia na kuzidi kukuumiza pia vilevile kiakili. Kwa hiyo nikusii tu, punguza mawazo, relax. Lakini pia nina habari njema. Wakati natoka nilikwambia naenda kumtafuta mpenzi wangu.
Usiniambie umemwona.
Ndiyo, nimempata na yupo kapumzika ndani. Niliogopa tu kukuamsha ulikuwa umelala hapa, nilitamani japo mfahamiane. Sema ukawa umepumzika, nikaogopa kukuamsha, si unajua tena.
Hongera kwa juhudi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Lakini wewe sasa ni ndugu yangu. Tatizo lako la kwangu, nimekaa nikafikiria, nikaona si vyema kukuona ukiendelea kuhangaika. Nimetafakari na nimepata wazo, kwa nini mimi na wewe tusiongozane mpaka kwa baba mkwe wako na tukazungumza naye kiume, ili tupate mwafaka wa swala lako wewe, kwamba kama inawezekana kupe mke ama ndoa hakuna, tujue kwamba ndoa ipo ama haipo.
Mwaju, nimekuita hapa na changamoto ambayo ipo. Nimejaribu kila mbinu lakini nimeshindwa. Na wewe kwenye chama chetu una akili, ndio maana nimekuhitaji tuzungumze. Yote kenda, lakini Kuni ni mke wangu mpaka sasa amelala kitandani, hajaweza hata kuamka. Na haya yote anasababisha binti yangu Mwana. Mwana sio yule ambaye namjua mimi. Mwana sasa hivi ni kimvuli kabisa. Na ndio maana nataka msaada wako. Na sijajua ni nani aliyesababisha jambo lote la Mwana kwa vile. Yaani sijui kabisa nyuma iko mtu gani.
Mzee Kiuno, wala hujakosea. Hili chaguo ulilolichagua ni sahihi kabisa, na kuhakikishia usiwe na hofu kabisa. Siri yako ipo katika mikono salama, sitaweza kumwambia mtu yoyote, na nataka nikushauri kitu kidogo. Sijui kama utakuwa tayari kulipokea hili jambo.
Ushauri gani tena huo?
Wewe Katiti, ulichokisikia hapa na ulichokiona hapa kiishie hapa hapa katika udongo.
Ah, ba mkubwa, mbona mimi sijasikia kitu chochote? Mimi sijasikia chochote. Au mimi nimesikia nini? Aka, mimi sijasikia chochote. Enda ndani.
Kudos Madonna.
Hivi vitoto vya Gen Z vina kielele sana, muda mwingine huo unavifinya kwa ndani.
Kwa kweli sielewi ni kushukuru namna gani kaka. Nashukuru sana, na endapo nitafanikiwa kumpata mke wangu nitashukuru mara mia.
Ah, kaka, mimi sifai hata kidogo kuzichukua shukrani hizo, ila ashukuriwe Mungu aliye juu aliyetukutanisha mimi na wewe. Ni shemeji yako.
Ah.
Basi wacha nimchukue hata hajamfahamiane kidogo.
Ah, sawa. Hongera ndugu yangu.
Haina shida. Dakika moja basi. Vipi kaka, kuna shida ama changamoto yoyote?
Oh, kuna kitu ambacho nashindwa kukielewa, lakini hakuna shida.
Nizungumza kama kuna changamoto.
Ah, hakuna tatizo ndugu yangu. Shemeji yuko wapi?
Ah, nilienda nimlete kwa ajili umuone, lakini nimekuta ni kukohoa tu, alikuwa anashtuka katika ndoto, lakini bado amelala pia.
Ah.
Nadhani kwa wakati mwingine sahihi utamuona, utafahamiana kwa sababu si upo.
Hakuna shida.
Sawa sawa. Na mimi nadhani tusipoteze wakati. Naomba mimi na wewe sasa hivi tuondoke mpaka kwa baba mkwe wako tupate kulimaliza hili jambo. Sawa, basi tuondoke. Kulikoni kaka?
Hili ni begi langu, ndo begi ambalo nimeliacha kwa baba mkwe wangu, lakini nashangaa kulikuta hapa.
Kuna shida kaka, ni changamoto.
Ila sio swala, tunaweza tukaenda tu. Wewe unakielewa hichi?
Hii haiko sawa kabisa kaka, kwa sababu haiwezekani tunatembea afu tunarudi eneo lile lile. Kuna kitu hakiko sawa.
Hii sio hali ya kawaida. Anyway, tunaweza kwenda.
Kaka, hii hali sio ya kawaida. Ndugu yangu, hapa kuna mkono wa mtu,
kwa sababu ili begi ndo hapa hapa ambapo tumeliokotea. Sasa nashindwa kuelewa kabisa.
Na kila wakati tukiondoka tunarudi tunajikuta tuko hapa. Yaani hapa hapa tunazunguka tunarudi tunaenda tunarudi tuko hapa hapa kaka. Sikia kaka, cha kufanya hapa naomba unisaidie unitajie jina la baba mkwe wako huyo ili nijue mimi nakusaidiaje. Kwa sababu mimi mwenyeji maeneo haya.
Jina lake linakuja linatoka, linakuja linatoka. Anaitwa nani bana? Ah, sio kawaida. Namfahamu kabisa, namfahamu jina lake, namfahamu na tunafahamiana naye vizuri. Sasa inakuwaje yani nasahau jina?
Ah, hiyo shida. Hiyo shida ndugu yangu. Kwa mtu mzima kama wewe kusahau jina la baba mkwe wako ni tatizo kubwa. Sio wewe kaka. Ndio maana nakwambia hapo kuna mkono wa mtu kaka. Niamini mimi. Alo. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi, sasa hivi nakuja hapo sasa hivi. Aisee ndugu yangu, nimepokea simu ya dharura. Sisi tunaweza tukaongozana nyumbani mara moja.
Ah, bwana, mimi nashukuru sana. Lakini kwa sasa hivi wacha mimi nirudi nyumbani. Hii hali sio hali ya kawaida. Yaani sio sawa kabisa. Kwa hiyo mimi nakwenda, lakini nakuahidi nitarudi.
Sawa ndugu yangu. Huu sio mwisho wetu. Basi tubadilishane namba ya simu. Kwa wakati mwingine tutawasiliana. Unajua kesho na kesho kutwa unaweza kurudi labda kumfuata mke wako. Tukawasiliana tena. Tuko pamoja.
Amin. Sawa.
Pamoja sana.
Hii inawezekanaje? Hii sio hali ya kawaida. Na kinachoendelea nimeshakielewa tayari. Na amelitafuta. Atajua kipi ni kipi, yupi ni yupi na nani ni nani. Atachagua moja. Anirudishie pesa yangu ama anipe binti yake. Naenda, lakini nitarudi kwa sababu yake. Aneno nene mwijonge. Macho macho.